Yote tunashukuru sana kwa kupokea ombi letu la kutekeleza jukumu hili ambalo ni wajibu takriban wa kila mwananchi kulifanya katika taifa letu kwa ajili ya kutunza mazingira ya nchi yetu, jukumu la upandaji miti. Tunashukuru kwa hilo, kulipokea ombi letu na kulikubali na ushirikiano ambao mmetupatia na mnaendelea kutupatia. Tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2024 mjini Dar es Salaam katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere, ilikuwa ni siku ya Baraza la Idi la Taifa, ilifanyikia pale, na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Akiwa pale Mheshimiwa Rais, miongoni mwa yale ambayo sisi kama BAKWATA au viongozi wetu wa juu wa BAKWATA waliyazungumza ni kutoa ushirikiano au ushiriki wetu sisi pia kama raia wa Tanzania katika swala muhimu sana la nchi yetu, kutunza mazingira ya nchi yetu. Na kama tunafahamu, mabadiliko ya tabia nchi yanaleta madhara makubwa, si kwa nchi yetu tu, lakini kwa nchi nyingine nyingi duniani hali ni hiyo, na imekuwa ni jambo ambalo dunia nzima inashikamana katika kukabiliana nalo. Kwa hivyo Katibu Mkuu wa BAKWATA Taifa alitoa kauli mbele ya Mheshimiwa Rais kwamba sisi BAKWATA tutapanda miti milioni 2 nchi nzima, na zoezi hilo tumekwisha lianza katika mikoa tofauti, ambapo mpaka sasa hivi miti 45,000 imeshapandwa. Lengo letu lilikuwa ni kutimiza kiwango hicho cha miti hadi itakapofika mwaka 2030 panapo majaliwa. Tayari miti imeshapandwa katika mkoa wa Dodoma, ndio ambapo tulizindua zoezi hilo wilaya ya Kondoa, lakini miti imepandwa pia Tanga katika wilaya ya Korogwe, mkoa wa Singida na baadhi ya maeneo mengine pia imefanyika. Na sasa hivi ni zoezi hilo, zamu ni yetu sisi mkoa wa Mbeya, ili kutekeleza lile ambalo tumedhamiria sisi kama BAKWATA kushiriki katika kupambana kuweka mazingira yawe mazuri, kwa sababu sote tunafahamu umuhimu wa miti katika maisha yetu ni mkubwa sana. Miti ni kitu ambacho kinatusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Hapa tulipo tunatumia fenicha ambazo zimetengenezwa na mbao ambazo zimetokana na miti. Miti tunaitumia katika mambo mengi sana majumbani mwetu, vitanda na kila kitu tunatumia hivyo. Miti inasaidia katika mambo ya hewa na mambo mengine, vyanzo vya maji na vitu vingine vingi. Kwa hivyo mafanikio ya miti ni makubwa sana, na unaweza ukasema miti tunaenda nayo mpaka kaburini, kwa sababu pia hata jeneza linatengenezwa kwa mbao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina umuhimu wa aina ya pekee yake sana kwa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Mufti aliona kwamba katika hali hiyo hatuna sababu na sisi kutoshiriki katika hilo, na sisi tuna mwongozo wa wazi katika kitabu kitukufu cha Qur'ani juu ya masuala ya miti. Kuna sura ya 56 ya Qur'ani aya ya 71 mpaka ya 73. Pale Mwenyezi Mungu anaelezea kwamba, akianza anasema kwamba afaraaitumun nara allati turuna, je, mnaona moto ambao mnauwasha? Nyie ndio, aya inayofuatia anasema nyie ndio mnaleta hiyo miti au sisi ndio tunaumba miti? Na katika aya nyingine inayofuatia ya 73 Mwenyezi Mungu anasema kwamba katika yale ambayo yeye, kwamba wao wamejalia sasa ile miti iweze kuwa na manufaa kwa viumbe. Manufaa yake ndio kama haya ambayo tunayaona. Tunatumia miti kwa mambo mengi sana kama nilivyoeleza kwa maslahi yetu, na miti ina umuhimu kwetu na itazidi kuwa na umuhimu kwetu katika uhai wetu wote. Kwa hiyo swala halisi kwa ufupi ni hilo ambalo tumekuja hapa kwa ajili ya kuzindua, na tunashukuru sana, tunashukuru ofisi ya mkuu wa mkoa kutukubalia kuweza kufanya uzinduzi kwa jambo muhimu sana kitaifa, jambo hilo la upandaji miti. Na baada ya uzinduzi, malengo yetu ni kuendelea na upandaji katika sehemu tofauti za mkoa wa Mbeya. Hapa Mbeya mjini tutapanda miti 3,000 na kila wilaya tutapanda miti 3,000. Lengo letu ni kukamilisha miche 18,000 katika mkoa wa Mbeya. Nashukuru sana.
Iwe nani? Naitwa Harith Othman, msemaji na mwandishi maalum wa Mheshimiwa Mufti, lakini anasimamia kuratibu zoezi hili nchi nzima. Anayeingia ni Ibrahim Bombo, ni mratibu wa zoezi hili la upandaji miti kwenye ukanda huu wa nyanda za juu kusini. Mheshimiwa, kama alivyosema Sheikh wa mkoa, Ningependa niongeze dogo tu kwamba tulianza kupanda miti mwezi wa 5, na katika upandaji tumekuwa na njia kadhaa za kuhamasisha, na sababu ya kuamua na BAKWATA ifanye hili, pamoja na kuwa ziko idara za serikali ambazo ndio zetu pia zinafanya hayo, ni kutumia mbinu ya nyongeza katika kuwahimiza, ambapo tunachukulia elimu upandaji wa miti ni ibada tukufu, na hii ndio akili tungependa ingie kwa Waislamu. Na nataka tu nikwambie katika maeneo yote tuliyofanya hilo, tumekwenda kwenye wilaya ambayo kuna miti mingi na afisa wa wakala wa misitu anatafuta wa kupanda, lakini tukiwarejesha watu kwenye aya za Qur'ani tukawaambia pandeni kama ibada. Kama ibada. Na tuna maneno ya Mtume ambayo tunayotumia mheshimiwa. La kwanza, siku moja Mtume aliwaita maswahaba akawaambia kwa lugha ya Kinyakyusa, akasema idha qamati saa, akimaanisha kiyama, yani ndio mwisho wa dunia kwa mujibu wa imani ya Waislamu na imani ya wenye dini wengine, likipulizwa parapanda, alafu mmoja kati yenu akawa ameshika mche wa mwembe, mwarobaini, mti wote, hata kama jani, hata yale magugu, kama anataka kupanda. Na Mtume kusema kama anataka kupanda, anasema basi fale ukhuresa, apande. Yani hata kama alikuwa hana mpango, lakini mradi kiyama umefika, anamaanisha kwamba katika mazingira yoyote magumu kiasi gani, hata kama unaamini huu hautakuwa tena, hata kama hujui ni nani atanufaika nao, yani unajua sina muda wa kumwagilia na baada ya muda utachukuliwa na maji, lakini sasa tunatumia hii kama ndio kauli yetu ya kuambia Waislamu kwamba huyu mtume wenu mnayemwamini, mnayempenda, mnaye anasema katika mazingira hayo magumu, wala hasemi kwamba ikiwa una swali malizia, au kama umefunga kabla ya futuru, futuru kwanza, au kama una hiji basi malizia hija. Hapana, anazungumzia miti. Ni kwamba ametoa nafasi ya kipekee sana kwa miti. Na kama mtume kwa vyovyote ni maagizo ya Mwenyezi Mungu, na tunawapeleka huku na maeneo mengi mengine ambayo yanaofanya wale watu wakati tunapozungumza wanaanza kunyang'anyana miti, na kila tulipokwenda haijatosha mheshimiwa. Tumekwenda na miti 10,000 Singida mjini na tulipanda mpaka saa 12 ilikuwa imepandwa yote. Tumekwenda na miti 10,000 Tabora mjini na mpaka inafika saa 10 miti yote ilikuwa imepandwa, miti 10,000. Ambapo tunachofanya mheshimiwa, tunaingia Singida mjini, tunaita maimamu wote wa misikiti 117. Kila mmoja tunamuomba ajaribu kutupa orodha ya waumini wake. Hapo hapo tunakuta waumini katika misikiti yote ile wanazidi 20,000. Basi tuna mkabidhi shehe wa kata, shehe wa kata anawakabidhi maimamu, imamu anarudi ya dhuhuri anawakabidhi waumini mmoja mmoja tu mti. Basi na kila mmoja anapanda mti mmoja. Kwa hiyo ni katika masaa matatu tangu tunakabidhiwa na wakala wa misitu, miti yote inakuwa imepandwa. Kila mmoja tunaomba arudishe taarifa ya kila mtu aliyempa. Kwa hiyo tunakuwa na kabrasha kubwa tu lenye saini za kila mtu aliyechukua mti katika muda wa masaa machache tu. Kwa hiyo mheshimiwa, nyinyi mnatumia fedha nyingi na miundombinu, sisi tunatumia aya tu. Hatuna kikubwa tunachokitumia zaidi ya aya. Kama itakuwa ni ndogo basi itakuwa ni ndogo kweli yani. Na nashukuru wanatuelewa. Na kubwa uelewe Mheshimiwa Mufti, hili jambo hapa unaona niliwaambia nitakwenda kwenye ofisi ya mkoa na ndio wanaendelea kunitafuta hapa. Na kusema kweli nimetulia hapa, nikawaambia nimetuma message hapa. Kwa sababu wanaamini ushiriki wa ofisi ya mkuu wa mkoa utawezesha kufanya mengi makubwa huko mbele ya safari.
Na mwisho kabla sijaondoka nikazie kauli ya Sheikh. Tunawaambia Waislamu, tukifika tunawakusanya kwenye msikiti tunawaambia, mnajua hewa mnayoitumia hapa nyinyi Waislamu wa Mbeya, mnafahamu asilimia kubwa wameipanda Wakristo? Na je, mwajua kwamba inawezekana imetoka kanisani? Au oksijeni mnayotumia hapa inatokana na miti iliyopandwa baa? Na kwa sababu sana Waislamu wanachukia nguruwe. Waislamu unaweza ukamwambia sengenya usiku na mchana, lakini ukimtajia nguruwe anakimbia. Na je, tunawaambia, je, mwajua kwamba hata mbolea ya nguruwe imetumika kupanda miti ambayo hewa yake mnaitumia hapa? Yaani tunamaanisha kwamba swala la miti halina mipaka. Halina mipaka kabisa, na ukiweka mipaka umeharibu. Yaani tunakwenda mbali zaidi na tunawaambia, je, mwajua hata misafu mnayotumia inawezekana imepandwa kwa miti ambayo imeoteshwa kwa mbolea ya nguruwe? Yaani inamaanisha vile ambavyo mnavichukia kabisa. Sasa mnajua kwamba hata hizi kanzu zenu hizi nzuri hii ukifuata huko mbele utagundua kwamba imetokana na kitu ambacho wewe sasa katika mpango huu hutakiwi. Na ndio maana tunashirikisha kwenye maeneo mbalimbali, tunashirikisha kwenye mazoezi, kwenye uzinduzi, tunashirikisha makanisa, tunashirikisha madhehebu mbalimbali bila kubagua. La kwangu lilikuwa ni hili la nyongeza. Na kuhusu idadi ya miti, idadi ya miti kwa sasa imekuwa unlimited kwa sababu mbili, mheshimiwa. Wakati tunapanga milioni 2 tulikuwa tuna mashaka kidogo, lakini baada ya hapa mkoa wa Singida sasa umeamua kupanda miti 420,000. Mkoa wa Singida peke yake, wilaya ya Manyoni peke yake, wao wanasema wao kama wilaya tu watapanda miti 200,000. Na hivi sasa tunapozungumza wamefika miti mingi tu. Na nashukuru baraza la madiwani, siku ile tumeenda kuzindua pale, ndio walikuwa na kikao cha kujadili upandaji wa miti ile iliyoelezwa na kwenye ule waraka wa mheshimiwa alipokuwa makamu wa rais unaoeleza kila halmashauri pande 1.5 million miti. Ndio walikuwa wanajadili. Kwa hiyo wakati tunamsubiri yule mgeni rasmi ndio alikuwa anaongoza kikao hicho siku hiyo. Kwa hiyo ikawa rahisi tu tukaelewana nao. Lakini la pili, mheshimiwa, wakati tulipoanza na hizi fujo fujo zetu, serikali ikaamua, mheshimiwa rais akamwelekeza waziri wa mambo ya ndani, akawaita BAKWATA na TEC na akawaelekeza. Na hivi hapa nimekuja kwa maelekezo hayo kwamba kwa kuwa nyinyi BAKWATA mmeshaanza sasa, na nyinyi baraza la maaskofu fanyeni kama hivi. Na wakatoka maelekezo rasmi kwamba sasa BAKWATA kaleteni taarifa, halafu mtupe mpango sasa ambao utakuwa ni mrefu na unaoonyesha miti mingi zaidi. Kwa hiyo miti milioni 2 ambayo ilipangwa kupandwa nchi nzima, sasa hivi inaonekana kwa plani iliyoko itapandwa wilaya moja tu. Ili mradi nikwambie kwa nini Mheshimiwa Mufti anapanda miti na anapenda. Kwa sababu Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mufti ana nchi marafiki. Moja katika nchi ni Morocco. Mheshimiwa, Morocco wamefanikiwa kugeuza misitu yote iliyokuwepo kuwa miti ya matunda. Kwa hiyo ukipanda gari kutoka Marrakesh kwenda Fez unakutana na matunda tu mwanzo mwisho. Na miti ya mjini yote wamegeuza, wametoka kutoka nyasi nyasi, wameweka kila ukienda kwenye mkoa unakuta cabbage, spinach nini. Kwa hiyo mji mzima kwenye barabara hakuna mji wa Morocco ambao wanaagiza tunda wala mboga yoyote kutoka mji mwingine. Na wamegeuza majangwa kuwa misitu mikubwa ya miti ya matunda. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, kwa sababu ni marafiki zake pale, anakwenda na amekwenda kujifunza habari hiyo, wanageuzaje jangwa kuwa msitu mkubwa wa matunda. Na Morocco kwa sasa kusema kweli ndio wazalishaji wa matunda kwa kiwango cha juu katika bara la Afrika, pamoja na kuwa hawana maji, shida shida tu, lakini wamekuwa na matunda mekundu, wamekuwa katika zile nchi za kwanza duniani wanaozalisha matunda yanaitwa matunda wanagawagawa, maafisa hao wanajua wanavyofanya. Matunda mekundu wanazalisha sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti anakazia hivi kwa kile anachokiona kule. Lakini mimi na huyu bwana mkubwa sababu ya kukazia kazia mimi na kulisimamia hili ni kwa sababu bwana mkubwa wewe unafahamu watu wa majangwani pale na juhudi wanayofanya katika kupanda. Ukiona Mbeya hapa kuna tunda fulani halipatikani, nafikiri unaona ajabu kabisa, si ndio? Na mheshimiwa, yalikuwa ni yangu haya na nashukuru kwa kunisikiliza, lakini kusema kweli huyu bwana mkubwa amekuwa akinieleza kila siku vikao vikao mnavyofanya. Na mkoa wa Mbeya sasa, kwa mujibu wa katibu mkuu wa BAKWATA, Ameniomba kwamba huo mpango mtakavyoufanya kwa namna ambavyo inaonekana serikali imeshirikishwa, utengeneze vizuri na uweke wazi vizuri, ili mikoa mingine tunavyoenda iendelee kufanya kama Mbeya. Na hiyo kwa vyote ni kwa sababu ya kiticho kimekaa vizuri. Naomba hawa wananiambia kile kitu, walikuwa wangapi? Wanasema tulikuwa na uni. Alisema nini, labda hajaguna ulipozungumza. Wenyewe walikuwa wanastaajabu kwamba mlikuwa mnawapa ushirikiano mkubwa sana. Na mimi mwenyewe huu ni mkoa wa 13 nafika. Nilipofika tu nimeona kweli hawa wako sawa. Na inadhihirisha. Tuliwahi kuja na mufti hapa mwaka mmoja, mkuu wa mkoa akatuambia mkoa huu ni wa pili kwa kuchangia kwenye pato la taifa. Mnalipa kodi kutoka Dar es Salaam, mmebadilika sasa au vile vile? Nilikuwa nawasisitiza hawa, nikamwambia huu mkoa ni mkubwa kule kwenye TRA. Sasa hata kwenye miti KIBAKWATA uwe mkubwa pia. Na kwa namna mlivyojipanga ni lazima utaendelea kuwa mkubwa. Ni mimi nawaombee Mwenyezi Mungu. Wewe sasa umesema nani?
Mwakilishi wa mkuu wa mkoa
Baadaye uwe mkuu wa mkoa wewe, mkubwa sana wewe. Na bwana waombee kabisa. Na mheshimiwa, na wewe nani umesema? Ah, hii hapana, uwe huko mbele safari akuoneone mheshimiwa huko. Shehe muombe bwana. Aonekane na maafisa wote huko muendelee kupanda juu yani. Hivi vyeo anavitoa Mwenyezi Mungu, na mimi niwahakikishie wandugu, nataka nikwambieni. Hii ni siri na shehe uelewe. Wewe BAKWATA umeona uteuzi hivi karibuni. Basi mimi nakwambieni kimaajabu, wale waliopanda miti mingi wale ndio waliopewa vyeo. Yani hivi tu, na naamini hata mufti hajui kwamba alipangaje, na naamini hivyo shekhe. Amechagua mwenyekiti wa mashehe wa wilaya. Amechaguliwa nani? Shehe wa wilaya Singida. Ndio wa kwanza aliyepanda miti mingi. Aliyechagua katibu wa mashehe wa wilaya ni shehe wa wilaya ya Tabora. Ndiye wa pili anayefuata kwenye zoezi la kupanda miti. Na nasema wallahi mufti mwenyewe hajajua kwamba wale wote aliowapanga kwenye watu 10 na kitu amewapanga kwa daraja kama vile. Na alafu hawakuchaguliwa mheshimiwa, hata hawakuteuliwa, ilikuwa ni uchaguzi unafanyika. Umefanyika uchaguzi na wakawa wanajipanga vile vile. Na mpaka hapa naamini kwamba haya mambo ya kujitolea anakaa mbele Mwenyezi Mungu mtukufu, na nyinyi atakaa mbele yenu na wewe atakaa mbele yenu. Wewe utakuwa rais siku moja. Nawashukuru sana.
Amani ya Bwana iwe kwenu. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Juma Zuberi Homera, nikimwakilisha, sisi wakuu wa wilaya tukaimu, bali tunamwakilisha. Mimi naruhusiwa kukaimu nafasi ya mkuu wa wilaya mwenzangu kule ambapo tutakutana kwa mara nyingine tena. Napenda kutoa shukrani zangu kwanza kutambua kwako shehe wetu wa mkoa wa Mbeya, kadhi wetu, mwakilishi wa mufti pamoja na viongozi wote mliokuja hapa. Niwashukuru kwa niaba ya serikali ya mkoa wetu wa Mbeya kwa jitihada kubwa ambazo Baraza Kuu la Waislamu nchini, yani BAKWATA, na shekhe wetu mkuu Mufti kwa kuunga mkono jitihada za serikali za kuhakikisha kwamba tunaendelea kutunza mazingira kwa kupanda miti. Sisi kama serikali, kama mlivyosema, kupitia ofisi ya makamu wa rais mazingira, tuna maelekezo maalum kwa kila wilaya zaidi ya miti 1,500,000 kama walivyosema, lakini hiyo haikatazi kwenda zaidi ya hapo. Sisi kwetu haya ni maelekezo ambayo kwa mujibu wa taratibu za serikali lazima tuyatekeleze, na wilaya mbalimbali na halmashauri zake zimekuwa zikitekeleza hivyo. Kwa hiyo nishukuru sana Baraza Kuu la Waislamu nchini, yani BAKWATA, kwa kuunga mkono jitihada hizi za serikali za kuweza kutunza mazingira kwa kuja na kampeni hii maalum ya upandaji miti nchi nzima kwa mikoa na wilaya zake. Kwa kweli ni jambo ambalo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mbeya niseme ni jambo kubwa ambalo nasi kama mkoa tunaunga mkono jitihada hizo na kushukuru sana Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA. Kama ulivyosema, swala la upandaji miti ni ibada, lakini pia ndio uhai wetu, kwa sababu sisi tunachukua oxygen ambayo inatoka kwenye miti na sisi tunatoa carbon ili kuweza miti hiyo kuweza kuendelea kuishi. Kwa hiyo kama ulivyosema ni ibada, nasi tunakubaliana na hilo, kwa sababu swala lolote litakalofanya uhai wa binadamu kuendelea kuwepo na mengineyo ni utekelezaji wa maagizo ya Mwenyezi Mungu, na sisi tuko hapa kutekeleza hayo ili kuweza, kwa sababu tumeumbwa ili kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa hili swala la upandaji miti kwetu ni swala muhimu sana, nasi tutalisimamia kwa umakini, kwa sababu kama nilivyosema, BAKWATA imeunga mkono jitihada za serikali za kuhakikisha kwamba tunaendelea kutunza mazingira. Na nyinyi ni mashahidi kwamba mmekuwa mkisikia wale wageni ambao wanatoka nje ya Mbeya kwamba Mbeya ndio jiji la kijani, kwa lugha ya Kinyakyusa tunasema ni Green City. Sasa mmefika eneo lenyewe. Kwa hiyo sisi swala hili si geni kwetu. Pale tulipofika inakuwa ni kama wanasema kumpiga chura teke ni kumuongezea mwendo. Kwa hiyo sasa mmetuongezea mwendo ili tuweze kufanya jitihada zaidi kwa kile kiwango ambacho nyinyi mtakuwa mnapanda, lakini pia katika kampeni ambazo sisi tunazo kama mkoa lakini na wilaya zake tutakuwa tukiendeleza hilo. Kwa hiyo tunashukuru sana, na sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa kwa kiwango kile ambacho nyinyi mlichokipanga. Sisi tuko tayari, na niseme kwamba tuko tayari kutekeleza hayo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mbeya. Karibuni sana mkoa wetu wa Mbeya na wilaya zake zote. Asanteni sana.
هو أحمد ومحمد قلبي محمد بهديه نتعبد قلبي محمد يا ربي صل عليه. ما الطير ناح وغرد، ما الطير ناح وغرد، وهو النبي الماحي. قلبي محمد الوجه كالمصباح. ما حبنا.
Mheshimiwa Jafar Haniu, mkuu wa wilaya ya Rungwe, lakini ukiwa umevaa viatu vya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Juma Zuberi Homera, Mheshimiwa Msafiri Ayasi Njalambaha, Shekhe wa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa mratibu wa upandaji wa miti taifa ofisi ya BAKWATA Daktari Harithi Ibn Kusa, Mheshimiwa Kadhi wa mkoa na viongozi wote, katibu wa mbunge na ofisi yote kwa ujumla ya mkuu wa mkoa, waheshimiwa mashehe na baraza la mashehe na wazee maarufu Mbeya na mashuhuri, tumesimama mbele ya ofisi hii kwa heshima na taadhima kufanya uzinduzi kama ambavyo bango linazungumza, Matunda Zone ya mkuu wa mkoa wa Mbeya. Tunashukuru sana kwa ushirikiano kati ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya na ofisi ya shekhe wa mkoa wa Mbeya juu ya kuliratibu jambo hilo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nichukue nafasi hii kusema kwamba suala la uratibu wa miti kama ambavyo mmeona, tutapanda miti ya viongozi wetu kwa niaba ya wananchi na kwa niaba ya waumini wetu, na heshima tuliopewa, tutapanda baadhi ya miti katika ofisi hii ya umma ambayo kwa kweli mabango yetu tulikuwa tumeandaa kwa viongozi wetu wa kitaifa, namba moja akiwa mwenyewe Daktari Samia Suluhu Hassan, mti wake upo, na hata kama hautopandwa kwenye mazingira haya kwa itifaki, lakini tayari utapandwa katika mazingira yetu. Tunayo misikiti mikubwa, lakini na mazingira mengine ambaye mti utatunzwa na utaheshimika ukiwa na nembo ya Mheshimiwa Rais. Na kwa maelekezo yako, na jana pia ulinielekeza, tumeizingatia maelekezo yale kuhusiana na itifaki, kwa sababu na wewe pia ni mwana wa Ikulu, umekaa Ikulu pale kadhaa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii sasa, tunao kwa taarifa tu ya haraka haraka, tuna mti wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Juma Zuberi Homera. Naomba ule mti wake uinuliwe, mti wake ule pale, na bango lake tutalitunza kwa heshima na nidhamu. Tunaye mti wa Daktari Tulia Ackson ambaye ni mbunge wa jimbo letu la Mbeya, lakini spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa IPU. Naomba mti wake tuinue kibao chake. Asante sana. Lakini vile vile Tunao mti wa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya, ndugu yetu John Nchimbi. John Nchimbi, angalia kibao chake. Asante sana. Na ule mti mheshimiwa tunakwenda kuupanda kwenye ofisi yake. Lakini tuna mti wa mstahiki meya wa jiji la Mbeya, Mr. Sheikh Dur Muhammad Isa, tayari wanatusubiri pale. Tunao mti wa mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Mbeya, umeshikwa kule na kina mama. Lakini tuna mti pia wa mzee mashuhuri maarufu aliofanya kazi kubwa hapa Mbeya, lakini pia ni mdhamini wa BAKWATA Taifa, lakini sasa hivi ni mstaafu, mzee Ayas Njalambaha ambaye ni baba yake Sheikh wa mkoa. Mti wake naomba kibao chake tukiinue. Wewe mwenyewe hapa inua.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Juma Zuberi Homera, kipekee napenda kulishukuru Baraza Kuu la Waislamu nchini yani BAKWATA kwa kuunga mkono jitihada za serikali za kutunza mazingira kwa kampeni hii ya upandaji miti. Sisi kama serikali tayari tuna maelekezo kutoka kwa viongozi wakuu ambapo tunatakiwa kupanda miti isiyopungua takriban 1,500,000 kwa mwaka. Kwa hiyo hili ambalo BAKWATA linafanya ni uungaji mkono jitihada za serikali za kutunza mazingira katika maeneo yetu. Lakini pia mashehe wamesema hii ni ibada, nami niungane nao kusema kweli ni ibada na upandaji miti ni uhai. Nimesema kwa sababu sisi tunapumua kupitia hewa ya oksijeni, na hewa hii inatokana na miti hii ambayo tunaiona katika maeneo yetu mbalimbali. Kwa hiyo swala hili la upandaji miti ambalo BAKWATA imeweza kuliratibu nchi nzima ni swala la uhai wa binadamu, kwa sababu inatengeneza hewa ya oksijeni ambayo sisi ndio inatufanya tuweze kuishi. Kwa hiyo ni moja ya ibada kama ambavyo mmesema, lakini nyote ni mashahidi kwamba Mbeya ndio jiji ambalo linasifika kwamba jiji la kijani. Kwa hiyo sisi hii ni mwendelezo wa kile ambacho mkoa wa Mbeya unakifanya kupitia wilaya zake zote 5, lakini halmashauri zake zote 7. Kwa hiyo tunashukuru sana Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania na BAKWATA kwa ujumla kwa kuunga mkono jitihada hizi za serikali za upandaji miti nchi nzima. Sisi kama mkoa wa Mbeya tuko tayari kuunga mkono jitihada hizi za Baraza Kuu la Waislamu nchini yani BAKWATA, na kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Juma Zuberi Homera, sasa niko tayari kuzindua zoezi hili katika ofisi hizi za mkuu wa mkoa wa Mbeya kwa kuweza kupanda mti huu ambao nimekabidhiwa na Shehe wa mkoa wa Mbeya. Asanteni sana.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asante sana. Asante sana kwa maelekezo mazuri. Naomba sasa kabla hatujavuruga itifaki ya makabidhiano, huu mti nikupokee kwanza. Ili naomba na mimi nipokee. Ili tukitoka hapa ni utekelezaji. Mwenyeji wetu ambaye ni mkuu wa mkoa, nimkaribishe mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kwa niaba ya Mufti aweze kutoa heshima hizi ambazo umempa na maelekezo mafupi. Karibu sana mheshimiwa Sheikh wa mkoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyejalia fikra hii kutupa sisi wanadamu tuweze kulifanya hili ambalo ni jambo lenye maslahi makubwa na mapana kwetu sisi wenyewe wanadamu. Pia nichukue fursa hii kwa niaba yangu na kwa niaba ya Waislamu wote wa mkoa wa Mbeya na kwa niaba pia ya mwenyewe Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kwa mkuu wa mkoa, ofisi yetu ya mkuu wa mkoa wa Mbeya na mkuu wa mkoa wetu wa Mbeya yeye mwenyewe na mwakilishi wake aliyopo hapa, mkuu wa wilaya ya Rungwe Mheshimiwa Jafar Haniu, na ofisi nzima ya mkuu wa mkoa kwa kutukubalia ombi letu la kufanya zoezi hili la kuzindua zoezi hili la upandaji miti hapa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya. Tunashukuru sana. Kama tulivyoelezwa na mwakilishi wa mkuu wa mkoa kwamba serikali ina mipango maalum ya upandaji miti na katika malengo yake ni kwamba kila wilaya ipande miti milioni 1.5 kwa mwaka. Kwa kweli ni jambo ambalo serikali ikiwa hivyo na sisi kama wananchi ambao pia ni wafaidika haswa wa mazingira yanapokuwa bora, ni wajibu wetu kushiriki katika jambo hilo. Na katika kuliona hilo basi ndio maana mwaka huu tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka huu 2024 katika baraza la Idi lililofanyika pale mjini Dar es Salaam ukumbi wa Mwalimu Nyerere, BAKWATA makao makuu, kwa kauli iliyotolewa na katibu mkuu kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti ni kwamba BAKWATA tutashiriki Upandaji wa miti milioni 2 nchi nzima kuanzia mwaka huu hadi mwaka 2030, na zoezi ambalo tayari tumeshalianza katika mikoa tofauti, mkoa wa Mbeya ukiwa sehemu tu ya mikoa mingine ambayo itaendewa, na kwamba upandaji miti serikali imeshika jambo hilo ikilifanya, lakini ambacho pia kinatusukuma mno hata kauli ya yule namba moja, kiongozi namba moja nchini, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kama ilivyo katika bango tulilokuja nalo kwamba upandaji miti ni sadaka inayoendelea. Mheshimiwa Rais anasema hivyo, lakini sisi katika mafundisho ya dini ya Kiislamu jambo hilo ni kubwa mno. Tunafundishwa kwamba mwanadamu pale atakapofariki, idha mata ibnu adam inqata amaluhu, mwanadamu atakapofariki basi matendo yake yote yanakuwa yamefika ukomo, illa min thalath, isipokuwa katika mambo matatu tu ambayo yeye yupo kaburini lakini atakuwa anaendelea kufaidika nayo. Mambo hayo ni nini? Mambo hayo ni sadaqatul jaria, sadaka yenye kuendelea, ilmun yuntafa'u bihi, elimu ambayo itakuwa ikifaidisha, waladun salihu yad'u lahu, mtoto mwema akimwombea dua. Sasa tunapokuja katika sadaqatul jaria, sadaka yenye kuendelea, vipo vitu vingi. Mtu anaweza kuwa amejenga barabara, watu wakawa wanafaidika nayo, hospitali, kajenga kisima, watu wanafaidika na maji. Sasa na miti pia, mtu atakapokuwa amepanda miti, yeye amefariki, lakini ile miti huku nyuma inatoa faida kwa watu, kama ambavyo Mwenyezi Mungu amelibainisha hilo katika aya ya 73 ya sura ya 56 ya Qur'an tukufu, kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lilmuqwin, kwamba sisi tumejalia kwamba hiyo miti basi iwe ni ukumbusho na manufaa kwa viumbe. Kwa hivyo viumbe watakuwa wanakinufaika kama ambavyo sisi ni viumbe pia tunanufaika kutokana na miti, kupata hewa, kuzuia ozone layer. Kuna wataalamu wanatuambia, wataalamu tunao hapa, kwamba kuna vitu vinaharibika huko juu angani kutokana na hali ya jua inavyokuwa na nini. Sasa miti inapopandwa ni kitu ambacho kinasaidia. Tumekuwa tukiangalia katika vyombo vya habari, ni hivi karibuni nadhani katika nchi ya Azerbaijan kulikuwa na mkutano wa kidunia kuhusu mazingira. Kwa hivyo ni jambo nyeti sana na ni jambo ambalo linatusaidia sasa hivi na ni jambo ambalo litamsaidia mtu na kuendelea. Na Rais aliposema kwamba miti ni sadaka inayoendelea, hakukosea, ni sahihi kabisa kwamba ni sadaka ambayo itamfaidisha mtu hata pale atakapokuwa amefariki. Baada ya kuyasema hayo, nishukuru tena kwa mwakilishi wa mkuu wa mkoa na niseme kwamba nipo tayari katika upandaji wa mti huu wa Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania. Nashukuru sana.
Mkoa na kutoka kwa Mufti ambaye imewakilishwa na Sheikh wa mkoa. Sisi waumini tuliokuja hapa, wazee wangu, kama bango linavyosema, kiama ikija una mti mkononi, panda kwanza. Sasa kwa heshima hiyo hiyo, gari la miti ili hapo nyuma yetu, kila mmoja achukue mti mmoja, ishara ya uzinduzi, na tutasimama nyuma ya waheshimiwa wakati wanapanda, na sisi tukiwa tumeshika mti mkononi. Wale vibao wabaki hivyo hivyo, naomba tuzunguke hivi.
Mazingira vidhulumu, mazingira vidhulumu, ni letu sote jukumu wanadamu, binadamu duniani wanadamu, katupa Mola karimu wanadamu, vitu vingi vya thamani wanadamu, tena vipa humo humo Allahu, mbinguni na ardhini Allahu, mazingira ni sehemu Allahu, yatupasa tubaini Allahu,
Hilo ni jambo muhimu, mazingira tutunze,
atutunzeni.
twatakiwa wanadamu tuyalinde kwa makini.
Assalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson, mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, Mheshimiwa Mbunge anatoa shukurani za dhati kwa Jumuiya ya Kiislamu kwa heshima kubwa hii ambayo amepewa ya kushiriki ibada ya upandaji miti. Nilipokuwa nakuja akaniambia salamu hizi nizitoe kwa dhati ya moyo kuthibitisha kwamba wakati wote yuko tayari na ibada zinazoendelea za wenzetu. Ndugu zanguni, ibada hii mnayoifanya ni ibada ambayo inatufaa sisi sote bila kujali madhehebu yetu. Kama wengi ambavyo wamekwisha kusema, upandaji wa miti ni chanzo cha uhai wa viumbe karibia vyote. Kwetu sisi kama wanadamu tunaendelea kupata chakula kutokana na mvua zinazonyesha zinazotokana na uwepo wa miti. Lakini na kwa mimea yenyewe, mimea inaendelea kusitawi kwa sababu ya uwepo wa mvua zinazotokana na miti. Na kwa hivyo tendo hili mnalolifanya ni tendo la upendo, ni tendo ambalo linapaswa kuigwa na watu wote, na kama mlivyosema, kazi hii itafanywa na wote, kwa sababu sisi sote tunahitaji uhai, wanyama na viumbe. Lakini kwa kumaliza, niwapongeze sana kwa kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais ambaye si tu hapa nchini lakini hata duniani amekuwa kinara, amekuwa kiongozi wa kutetea huu ulimwengu ambao unapata changamoto kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Niwape shime, niwatie shime ndugu zangu Waislamu ambao mnaenda kufanya zoezi hili. Zoezi hili kweli ni sadaka. Ni sadaka ambayo siku za mwisho, siku za hesabu, tutaonekana tukiwa ni watu ambao tulikuwa tayari kuiokoa dunia. Asanteni sana.
Mmoja tunaomba utuvumilie, na kwa sababu wewe huwa unaswali tarawih, hichi kisimamo hakikuchanganyi sana. Sasa Mheshimiwa Katibu wa mbunge wetu, tunakushukuru sana kwa speech nzuri uliotoa kwa niaba ya mbunge wetu. Mwisho kuna mti wa Mheshimiwa Ras, afisa tawala wa ofisi hii, dada yetu Ana Mwambene, naomba ujongee hapa huo mti ukabidhi. Naomba sasa anayekuja kumkabidhi ni mama wa Jua Kita, mwenyekiti, kwa niaba yake aje akabidhi mti wa Mheshimiwa Ras, kwa sababu naye pia ana mti. Sasa huo mti angalia sana namna makabidhiano, kwa sababu ndio marais wenyewe hao. Haya, mkabidhi sasa. Asante sana, hongera sana. Mpokee sasa, maana sasa hapo Mama Samia atatugombeza. Naomba baada ya mapokezi hayo, niaba ya kina mama Tanzania na dunia kwa ujumla, karibu uweze kusema neno.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya Katibu Tawala Mkoa wa Mbeya, ndugu Rodrick Mpogolo, nawashukuru sana Jumuiya ya Waislamu, shehe wetu wa mkoa, Mufti wa Taifa na wengine wote Kwa wazo hili ambalo mmelitoa la upandaji miti kwa taifa letu. Mmeanzia huko mbalimbali na hata mkoa wa Mbeya. Kwa kweli mti ni uhai wa binadamu na miti ni muhimu katika maisha yetu kama walivyosema wengine. Miti ni matunda, miti ni chakula, miti ni hewa na kadhalika. Tunashukuru sana kwa wazo hili ambalo mmelileta katika mkoa wetu na kwa kuhamasisha jamii yetu kwa kupanda miti. Kweli ni uhamasishaji mzuri sana ambao utaleta maendeleo katika mkoa wetu, kwa sababu miti ikiwepo kama ilivyosemwa, hali ya hewa inakuwa nzuri, mvua inanyesha, tunapata mazao mbalimbali. Kwenye miti yetu tunapata dawa ambazo tunazipata zinatibu magonjwa yetu mbalimbali na mambo mengine ambayo yapo. Tunashukuru pia kwa kuielimisha jamii. Jamii yetu itaelimika unavopanda mti na mazingira mazuri yanakuwepo katika mkoa wetu, inasaidia sana. Na hata watoto wa mashuleni, najua hii miti itaenda kupandwa pia mashuleni kama mlivyoeleza na maeneo mbalimbali. Watoto wa mashule watajifunza mazingira, kuyatunza mazingira ya maeneo ya mashuleni kwao na maeneo mbalimbali, ili kuweka hali nzuri ya hewa, kusiwepo na ukame. Kwa sababu miaka ya nyuma imetokea wengi wamekata miti, wamesababisha mambo mengi ya ukame katika nchi yetu. Kwa kupanda miti na sehemu nzima ikionekana green, kwa mfano Mbeya kama wanavyosema Wanyakyusa, green city, si ndivyo? Wenzetu green city, green city. Na ukiangalia mazingira yanaruhusu miti mbalimbali inakuwa katika mkoa wenu. Tunawashukuru sana ndugu zetu. Karibuni sana mkoa wa Mbeya, asanteni.
Lakini mwepesi. Na mheshimiwa mgeni rasmi amependezwa sana na mandhari haya, anasema ni kama Geneva, na amesema ataondoka na mke hapa. Hilo nimeona niliseme kabisa. Lakini mwisho niombe nitoe taarifa hii ili tumruhusu sasa mgeni wetu rasmi. Ana mambo mengi leo, amekaimu hapa ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini tukitoka hapa tunaenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, na pale nako pia amekaimu yeye, anakwenda kufanya kazi hii hii ambayo amekuja kuifanya. Mwenyezi Mungu akujalie afya njema na endelee kuwa na busara hizo hizo. Huu miti tulioipanda na mti wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambao utapandwa katika msikiti mkuu wa Ijumaa, hapa hujapandwa lakini bango lake lipo, utakuwa ni mti wa 110 katika nchi nzima, mti wa Mama Samia peke yake. Lakini mti wa Daktari Tulia huu uliopandwa leo ni mti wa 7. Yaani Daktari Tulia sio wa Mbeya tu, hata huko Shinyanga mti wake umepandwa. Kondoa alipotoka Mheshimiwa Bolisa kuna mti umeandikwa Daktari Tulia Ackson, huko kule unapepea na sasa hivi unaendelea vizuri. Kwa hiyo huu ni mti wake wa 7, na tunashukuru kadiri mikoa tunavyoenda baadhi ya mikoa mingine miti itaongezeka. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, naomba sasa utoe neno la kufunga kikao hichi kwa hapa na utoe ruhusa kwa mkuu wetu wa mkoa, kwa niaba yake mkuu wa wilaya yuko, yeye ajongee pale ili sisi tunapoenda pale tunamkuta anatupokea tena. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kama nilivyoshukuru awali ofisi yetu ya mkuu wa mkoa, nazidi kuishukuru tena kwa mara nyingine, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha zoezi hili la uzinduzi kuweza kukamilika kwa kiwango hiki. Zoezi bado linaendelea katika ofisi nyingine, ofisi ya mkuu wa wilaya kwa mstahiki meya, na mazoezi mengine yatakuwa yanaendelea. Kwa hivyo nadhani la kusema zaidi pia niombe ofisi ya mkuu wa mkoa wasituchoke kwamba sisi ni sehemu ya wananchi wao na tupo tayari kushirikiana nao katika mambo mengi tu, yawe yale mambo yetu ya kidini, lakini pia hata mambo mengine ya kijamii. Sisi ni sehemu ya jamii, tuko pamoja na nyie na kwamba tutakuwa bega kwa bega na nyie wakati wote ili kuweza kusukuma mbele maendeleo ya nchi yetu na kuweza kuilinda nchi yetu katika kila hali ili iweze kuwa salama. Baada ya kusema hayo, nadhani lililokuwa jema kabla hatujatawanyika ni kumuomba Mwenyezi Mungu tuweze kufanya ibada, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kumuomba, kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu amejalia nchi yetu imepita salama katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Hata kama kuna moja, mawili, matatu madogo yamejitokeza, lakini sio katika kiwango ambacho hakikuwa kizuri. Lakini pia kuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kudumisha amani, utulivu na mshikamano katika nchi yetu, na aweze kujalia ustawi wa nchi yetu uweze kuendelea zaidi. Tunasikia leo hii nchi yetu ni katika nchi ambazo uchumi wake unakuwa kwa kiwango kizuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu neema hiyo aizidishe zaidi na zaidi, na aifanye nchi yetu iwe tulivu kwa miaka yote. Kwa fursa hiyo ni mpe nafasi kadhi wetu wa mkoa ili aweze kutufanyia dua kabla hatujatawanyika hapa. Karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana takabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim.
Mheshimiwa, tupate picha